Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba tu serikali ikamilishe ule ununuzi wa helikopta. Ni kweli kama alivyozungumza mwenzangu Mheshimiwa Kanyasu, tumegawa maeneo, lakini Mheshimiwa Mavunde, wewe mwaka jana tu ulituambia kwamba unahitaji kupima na serikali na sisi bajeti tukakupitishia kununua helikopta ili utoe kitu kinachoeleweka. Na wewe ni rafiki yangu, hata wewe ulinisisitiza na mimi niombe leseni kule Kigosi. Mimi sijaomba kwa sababu tunaenda kupewa mapori kwa sababu hujapima, ila tunahisi kama waganga wa kienyeji. Hapana, serikali kwa sababu tumeshaona mapato makubwa yanayopatikana na wachimbaji wadogo na mmeamua kutoa lile eneo, tukukamilishie ile helikopta na mipango yako ikapime, utuambie kachukue pale, hata kama utapandisha bei. Mimi sina shida na mashamba, sina shida na eneo la kufuga nyuki, nina shida ya kuchimba, lakini naenda kuchimba kwa kubahatisha tena kupiga ramli ya kuku. Kwa hiyo niwaombe sana wahusika mnaonisikiliza, mpeni pesa anunue hiyo ndege na vile vifaa, mkamilishe upimaji, tuweze kuwa na maeneo ambayo yamepimwa. Nachangia kuhusiana na Wizara ya Ujenzi. Ndugu yangu Ulega, tunaenda kwenye bajeti. Mheshimiwa Waziri, mimi kwenye jimbo langu sijawahi kuona lami. Mheshimiwa Rais amenipa lami kilomita 20. Naibu waziri ameenda, katibu mkuu amepita, wote viongozi mmeenda. Na najua hela zimetoka. Mheshimiwa Ulega, naomba tupate advance. Mchina ana miezi mitatu yuko pale. Na mimi mbunge nimetoa mlima bure wa kokoto zote barabara nzima kwenye shamba langu. Ninakuomba, na tumeshazungumza ukaniahidi, na Wachina wananisikia kule, na imani wiki hii mzigo utaenda wa advance. Angalau tuone sasa barabara hili inaanza kutendewa kazi. Kwa sababu zile kilomita ambazo tumepewa kilomita 20, kule kwingine kote tayari kuna wakandarasi wanarekebisha kwa ajili ya kupita barabara ya vumbi, lakini huku tumesimama haitengenezi kwa sababu tayari na mkandarasi wa Kichina. Nikuombe sana Mheshimiwa Ulega hutusaidie hilo.